Matano Mane Market. Mimi ni Wafuraha in Ganze constituency Vitengeni. Wafuraha nimetembelea kina mama, tumeelewana their groups waweze kujaza proposal, wengine walijaza. Sasa naenda kupeana pesa, naenda Mwahera huko, naenda kupeana machines polytechnic, but nimewazungumzia, tumeelewana groups zao. Nimepata kama grupu 8 katika hii market, women groups, kuna vijana, kuna bodaboda, wajiunge, wajaziwe proposal na wapate pesa. Luckily the women groups ziko tayari na certificate ambazo zimemaliza zaidi ya mwaka mmoja, so kwao ni rahisi, ni kuja kujaziwa. Mradi wao ni wa kuku, ufugaji wa kuku, ufugaji wa mbuzi, and we are ready to fund. Kwa hivyo niko hapa wa furaha, napita saizi niende huko juu Mwahera na niende Ganze nipeane check, nipeane polytechnic zote tatu Ganze, hapa Vitengeni, Ganze Polytechnic na Jaribuni nitapeana mashini za kushona wale ambao wanajifundisha ushonaji, dressmaking, but kuna check zaidi ya 8 za kupeana leo kwa wodi tatu hapa Sokoke ward, Ganze ward na Jaribuni. Nitapeana cheki zaidi ya tatu tatu, wale wa mama na vijana ambao wali apply tayari na wakapata pesa zao, naenda kupeana cheki leo, lakini nikaona nipitie hapa sokoni niweze kuzungumzia kina mama, na tushazungumza, tushakubali, vijana tushazungumza, tushakubaliana, watatembelewa na staff wangu wa Ngafu wakuje wajaziwe proposal na wapate pesa za kuendeleza biashara zao hizi. Wengine ni muungano wa hii biashara, wengine wanafuga kuku, wengine wanafuga mbuzi, tuwape pesa waweze kujiendeleza. So I'm happy to be here and I'll be on my way to Mwahera.
Kwa Mama Mbeyu mwenye maendeleo, vile kwako be unakole. Mama Mbeyu mwenye maendeleo chone. Mama Mbeyu mwenye maendeleo, vile kwako be unakole. Mama Mbeyu mwenye maendeleo. Naluta nguma kwa Mama Mbeyu mwenye maendeleo, vile kwako be unakole. Mama Mbeyu mwenye maendeleo chone. Vile kwako be unakole. Mama Mbeyu mwenye maendeleo. Naluta nguma kwa Mama Mbeyu mwenye maendeleo, vile kwako be unakole. Mama Mbeyu.
Nilisema siwezi kuja Malanga nije nitie story. Sawa sawa. Nilisema nikikanyaga Malanga wakati huu nimewaletea hundi ya cheki ya pesa mfanye programu zenu. Na hilo ndo nilileta hapa. Niape cheki mkaeke bank, siku tahu zikigoma mna pesa bindoni. Ni sawa si sawa? Si niwaletee pesa tu mpaka huo mwaka mwingine ndo nirudi niseme kuna kitu tulifanya. Mali shambani, tumevuna mali, kuna pesa ya Mama Mbeyu iliwekwa pale, si ndio? Kwa hivyo group ya mali shambani nitawapromote na bidhaa yenu leo, alafu niwape check muongeze kukuza muhogo na bidhaa zake, si ni sawa sawa? Ya mali shambani ni pesa 170,000, 170,000. Hii ni pesa ya Kenya. Chairperson, chair lady, chairman wa kike wa mali shambani.
Zaidi zaidi.
Pesa cheki hii utaweka siku 3 siku 4, itakuwa ushapata pesa uweze kuwekeza zaidi biashara, kilimo cha muhogo, kisha uzidishe na uzidishe, nije nikupe pesa zaidi. Reunion Investment wamepata 200,000, wako na mradi wa kuku na mradi wa tenti na viti.
Mimi naitwa Philip Nduria, mimi ni coordinator wa Mali Shambani CBO kutoka hapa Sokoke Ward. Kundi hili ni kundi la wakulima wa mhogo. Nashukuru siku ya leo kwa mama yetu Mbeyu kufika na kututunuku na cheki ya 170,000. Hii itatuwezesha kuendeleza mradi huu zaidi kwa manufaa ya wanajamii wa Malanga. Tumeshukuru sana.
Salama. Haya, zafika. Rukuyani ino. Haya, these are young mothers from hapa ni Zikunze Young Mothers Group, Zikunze Binti, wasichana wa mama wachanga. These are young mothers.
Na mradi wao wa kutengeza sabuni na kuuza. Wali apply pesa waka qualify, saizi wamepata pesa 100,000. Aya, 100,000 hii, pesa hizi ni zenu za grupu yenu, mpeleke bank, mtoe, mnunue chemical zaidi, muweze kutengeza sabuni, muuze Zikunze Center kote, mfike mpaka Malanga. Pesa hii msimpe mtu mwingine yoyote, ni za grupu yenu. Usije ofisa yoyote akawaambia mumpe 10,000, mumpe 20,000, ametoka kwa ofisi ya Mama Mbeyu. Hakuna ofisa yoyote atatoka kwa ofisi ya Mama Mbeyu aje ahitaji hizi pesa. Sawa sawa, hizi ni pesa zenu za mradi wenu, muongeze mtaji, nikuje nione hizo sabuni. Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Mary Halua Charles kutoka Zikunze Binti Group ama Young Mothers. Tunasema asante kwa hii cheki yenye tumeipatiwa na mama yetu Mbeyu. Tutazidi kuboresha ama kuendeleza mradi wetu. Asanteni sana.
Leo tumetembelewa na women rep wetu Mheshimiwa Mbeyu. Kuna jambo zuri ambalo wametuletea hapa shuleni, sewing machines kwa wasichana. Aha. Kwa hivyo nataka kushukuru kwa ghafla hiyo. Mimi hata sikutarajia kwamba kuna mipango hiyo, lakini as a school tuko proud kwa jambo hilo ambalo umetufanyia. Ni jambo la maendeleo, na sisi kama Vitengeni Youth Polytechnic tunashukuru. Mungu akubariki pale ambapo umeng'ang'ana kutuletea hizo vyombo.
Vocational Training Center, zawadi kutoka kwa ofisi ya Women Rep Mama Mbeyu, ndio mimi niko hapa nikipokeza rasmi zawadi hii ya machine seti 4 zitawasaidia hawa wanao train dressmaking na tailoring waweze kuongeza ujuzi, na mashine ambazo ni nzuri sana kushinda zile nyingine, si rahisi kuvunja. Muzitunze, ni mali ya serikali, mtunze mpate ujuzi, na wengine wakija waweze kujifundisha kutumia mashine hizi. Kwa hivyo pokeeni kwa upendo wa mama.
Kwa majina ni Celestine Dama Saro, nikiwa Vitengeni Youth Polytechnic nikisomea Fashion and Design. I'm a second year. Nashukuru kwa huu msaada ambao tumeupata. Tungewaomba tena, Mungu awasaidie, mtakapotufikiria tena mtuletee tena mambo mengine na tutafurahi.
Wale wengine ambao wametoka toka wakifikiria hakuna faida, kwa Mama Mbeyu kuna faida. Haya, kwa heshima kuu ya Nzovuni Henzanani Women Group, nawapa cheki hii ya 200,000 pesa za Kenya. Nawapenda kwa upendo wa Mama G, Mama Lao, Mama Mbeyu, mpokee cheki hii ya pesa za ngapi, muzitumie vizuri table banking, niwaongeze pesa nyingine.
Hunashukuru zhomu Mbeyu wehu kufikira kwehu Vitengeni kudzahurikira zizi pesa kaudzagwira pesa ziswatwa Vitengeni hata siku mwenga za women rep, ela siku ya rero Mulungu adzakubarikia hata udzaipata haswa Mbeyu bo.
Kwa furaha yangu kuwa Ganze leo, sijakuja kisiasa, sijakuja maneno, sijakuja nyambo. Pesa hizi si za mkopo, pesa za ofisi ya Mama Mbeyu si za nini? Huregesha hata shilingi moja nikikupa hii check. Umoja wa Wamama Women Group kutoka Ganze Ganze Ward, Ganze Constituency, furaha yangu kuwapokeza cheki hii. Hii ni pesa ya Kenya 100,100. Mtumie pesa hii vizuri kwa mradi mlioandika kwa proposal, mradi uliolengwa. Kwa niaba ya ofisi yangu ya NGAAF, pesa hizi ni pesa za kina mama pamoja na wababa Wajipe Moyo Women Group. Kwa heshima kuu ya wakina mama, vijana na wababa, ni wakabidhi cheki hii ya 100,100 za Kenya. Vocational Training Center ya Ganze. Mimi niko nyumbani Ganze, niko nyumbani, nikaona nisije tu kuleta check za wakina mama, nimekuja kwa wanafunzi. Mimi mwenyewe ni mwalimu, kwa hivyo nikaona niwabebee zawadi hii. Zawadi hii ni ya mashini za Singer 4, mashini nzuri sana. Furaha yangu kwenu, muongeze ujuzi. Hii ni mali ya Ganze Vocational Training Center, sawa sawa, kutoka kwa ofisi ya Mama Mbeyu. Mungu awabariki, muongeze ujuzi, wanafunzi waongezeke, je nipate wengi zaidi, niongeze vifaa. Haya, nipeni cheki ya elimu Bamba kwa niaba ya ofisi yangu ya NGAAF wa Mama Women Group Elimu Welfare Group ya kutoka Bamba, ambako nilikuwa niende Bamba Ward, lakini wakaona waje waifuate kwa haraka. Wamekuja leo, nilikuwa nikaona MC amesema niende Bamba, itakuwa bado group moja huko, cheki yao tuko nayo hapa, ilikuwa tuje safari yenu. Kwa hivyo kwa upendo wa mama wa Bamba, Mungu awabariki, niwapokeze cheki hii ya shilingi 100,000. Sasa mimi siwakopeshi pesa. Pesa hizi ni za grant. Grant ni pesa unapewa, unatumia kwa mradi, unatumia, mnagawa faida, mtaji wa pesa ubaki wa mradi. 200,000 pesa za NGAAF, pesa za ofisi ya Women Rep. Mzitumie vizuri kwa matumizi ya jamii yenu, kukuza jamii yenu. Haya, nawapenda sana wamama, wa baba, wajaribuni, Hisa Zipo ni grupu kubwa. Wale wengine wote wajue kuwa mmepokea cheki kutoka kwa Mama Mbeyu ya 200,000. Mtumie vizuri na tuje tukutane niwaletee pesa nyingine zaidi. Mzidi kuniombea Mungu. Sawa sawa.
Asante.
Hii ndio grupu ya kwanza, mzunguko wangu wa leo Ganze yote wodi 3 nimeweza kupeana pesa kwa group ya kaka zetu, mama zangu, baba zangu wanaishi na ulemavu. Wanatoka chini kabisa kwa mkondo wa bahari wa Kilifi Creek, pale kunaitwa Maya. Kwa hivyo hii ni pesa ya Kenya 100,000. Hizi nilipromise nilipokuja Jaribuni, njoo kwa upande huu mwingine, na ikawa ni ahadi yangu lazima nitimize. Haya, hii ni ahadi yangu nilipeana pale chini, nikasema nikija nikitembelea Jaribuni hapa, nishakuwa hapa mara nyingi kupeana checks, hasa kwa sababu natumia chuo chenu, niwakabidhi mashini 5 za Singer, iwe faida kwa wanafunzi zaidi ya 100, muendeleze ujuzi, wanafunzi wengine waongezeke, na nilete vitu vingine zaidi ambavyo vinahitajika kwa chuo hichi. Jaribuni Vocational Training Center Polytechnic. Very happy today. I've been in Ganze constituency in 3 wards. In Sokoke ward, I was in Ganze. I'm now in Jaribuni ward, having given out checks to women groups, youth, and some men. Then I'm in Jaribuni Polytechnic, to give the sewing machines. These are 5 sets of Singer sewing machines. I promised to bring them Singer machines. I brought them. And I gave checks to Hisa Zipo. It's a CBO. I gave them money, 200,000. And then I had a disability group, Maya, people living with disability group. They came around 9, around 8, but because of their disability, they could not come, all of them. I know the disability part of some of them. So they're here, they got their check of 100,000, and I'm very happy today. Out of the checks we've given out, those are more than 8 checks. It gives me pleasure that NGAAF will help the groups, targeted groups, the women, the men, the youth, and the people living with disability In Ganze constituency. We left one check for Bamba. We could not reach Bamba because of the roadmap we were using, but I'll go to Bamba. But other one group from Bamba Ward came in Ganze. So it's almost we've touched the whole of Ganze constituency with all the four wards. So I'm very happy to be in Jaribuni. This is my last lap now today for this round, and it gives me a pleasure to see the students here, the teachers happy receiving these Singer machines for the dressmaking and the tailoring group, and all the other groups who received checks. I know they're happy that they'll be going home to tonight and to say, "Mama Mbeyu, ni kusema na kutenda. Here I am."